Jengo hili likimaliza, watakaofaidika moja ni wenyewe UWT, lakini na chama tutafaidika, lakini pamoja na chama na vijana wetu ndio watakuja kujifunza hapa. Kwa hiyo tukijifunza hapa, vijana wetu wakija kujifunza hapa, zile ajira alizosema Dr. Hussein Ali Mwinyi, makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar, tunazipata hapo. Sisi chama itakuwa tume kwenye zile 300,000, sisi chama itakuwa tumeshatoa japo 5 humu. Kwa hiyo kama tumetoa, tumeshamuunga mkono rais wetu. Lakini jengi
Langu naitwa Saumu Mohamed Saidi, ni diwani wa kuteuliwa, lakini pia ni mjumbe wa kamati tekelezaji UWT wilaya Micheweni. Na kutokana na ujenzi huu, mimi pia ni mwenyekiti wa ujenzi huu, manake ndio naosimamia huu ujenzi.
Siasa na Uenezi wilaya ya Micheweni ni kushukuru katibu wetu wa siasa na uenezi mkoa, na sisi Chama cha Mapinduzi chini ya mwenyekiti wetu Ali Masudi Kombo tunaendelea kufanya kazi chama na jumuiya kwa pamoja. Chama kimekuwa kikitoa maelekezo kwa jumuiya na jumuiya kinaendelea kutekeleza maelekezo ya Chama cha Mapinduzi. Tumekuwa na wakati mzuri sana katika utekelezaji wetu wa majukumu yetu na tuna mashirikiano ya karibu chama na jumuiya, lakini chama, jumuiya, serikali, tunakwenda vizuri. Na katika hili tukuombe uendelee kutupelekea salamu zetu za shukurani sana kwa viongozi wetu wa chama. Wanaendelea kutusapoti siku hadi siku. Sisi kama sisi tusingeweza kufanya hili jambo, lakini siku ukipata taarifa hasa ya ujenzi wa hili jambo utaona jinsi ambavyo wana viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi wamejitoa na kujitolea katika jambo hili. Hata mafundi wetu unaowaona hao na vibarua bado wanafanya kazi kwa kujitolea ukilinganisha na kile ambacho wanapatiwa. Kwa hiyo tupelekee salamu zetu, tunawashukuru sana sana sana. Lakini pia tutumie fursa hii kuwaambia wadau wetu wa Chama cha Mapinduzi, wale ambao wana nafasi ya kuja kukijenga chama Micheweni katika swala la miradi ama hata maoni, wakaribu sana kwenye chama, lakini wakaribu katika jumuiya. Sisi tuko tayari kutoa mashirikiano na tunafanya hivi kwa sababu tu mwenyekiti wetu ndivyo alivyotaka tufanye. Ametuelekeza hivyo Mama Samia, lakini makamu mwenyekiti ameelekeza hivyo katika hotuba zake mbalimbali. Sisi wajibu wetu ni kutekeleza, na wewe mwenezi tukushukuru sana kwa kuja, na tunakujua, najua utaendelea kutusimamia na kutuelekeza, lakini sisi tuko tayari kupokea maelekezo yako. Tunashukuru sana kiongozi.
Changamoto ni nyingi na ni kubwa, kwa sababu wakati tunaanza kujenga hii miradi yetu hatukuwa na fedha ambazo tulianzisha kujenga. Ni sisi wenyewe tu tuliamua, hebu tujichange sisi wajumbe kamati tekelezaji, tujichange kiasi kidogo cha fedha basi tuanzishe, ili yule atakayekuja au kama kuna mtu tumemuomba ataona zile jitihada zetu na yeye atakuja kutusaidia. Kwa hiyo kwa hatua ya mwanzo tulijichanga sisi wajumbe wa kamati tekelezaji, na tunashukuru alhamdulillah tulipata viongozi wakatusapoti, japo ilikuwa haitoshi kwa yale malengo yetu tuliyokusudia. Tulikusudia miradi hii ndani ya mwaka huu mwezi wa 7 tuwe tumekamilisha kila kitu, kwa sababu kwenye hili jengo la vyarahani unaloliona tuna vyarahani vyetu ambavyo tulikuwa na mbunge wetu wa viti maalum mkoa huu wa Kaskazini Pemba, Mheshimiwa Maida Hamadi Abdallah. Lakini cherehani zile tutazifanya nini na tutaziweka wapi? Ikawa ni changamoto ambayo inatuumiza vichwa sisi wajumbe wa kamati tekelezaji. Ndio maana tukaamua kutengeneza hii sehemu, lakini kutokana na uchache wa fedha mpaka leo bado halijakamilika. Ndio tunaendelea na jitihada za viongozi wetu, tunashukuru alhamdulillah, lakini bado kidogo. Ila kwa ziara hii ya mwenyekiti tuna imani kubwa kwamba jengo hili litaenda kuzinduliwa, kwa sababu tuna ahadi nyingi za viongozi ambazo wametuahidi kwamba watachangia ujenzi huu, na kwa ahadi zile ukiziangalia unaenda kukuta jengo limekamilika, lakini bado mwitikio ni mdogo. Wale viongozi hawajataka kujitokeza kuja kutekeleza zile ahadi zao. Lakini binafsi nimpongeze katibu mwenezi wa anayefanyia kazi zake Zanzibar, Mheshimiwa Mbeto Hamisi Mbeto. Kwa maksudi nimpongeze kwa sababu ni kiongozi mkubwa sana wa chama kwenye Zanzibar yetu, lakini amejitoa kwenye jumuiya ya kina mama wilaya Micheweni. Tulimuita kwenye kongamano letu mahsusi, lile kongamano tulikusudia mambo haya, na tunashukuru limezaa matunda. Leo amekuja na ametekeleza ahadi yake, ahadi ambayo inaenda kuondolea changamoto kubwa ya mafundi, pesa za mafundi. Mafundi wanajenga lakini hatuna hata kile cha kuwalipa. Wanajenga tu kwa sababu ni wazalendo wa Chama cha Mapinduzi. Lakini tunashukuru leo changamoto yetu inaenda kutatuka, na kwa uwezo wa Mungu tarehe 25 mwenyekiti wetu Mary Chatanda atalizindua hili jengo.
Yote hayo uliosema, kwanza tuna matumaini na wageni hao kwa sababu ni wageni wetu. Ni wageni ambao kwamba wanatoka ndani ya Chama cha Mapinduzi, lakini viongozi wa Chama cha Mapinduzi wanajua umuhimu mkubwa wa kuongoza na wanajua umuhimu mkubwa wa kujitolea ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa sisi matumaini tunao makubwa, kwa sababu hata unapokutia jengo hili hapa linapofikia ni kwamba wao ndo wamefanya nguvu hizi zikafikia hili jengo hapa. Kwa hiyo jambo la kumshukuru Mungu ni kwamba matumaini tunaona, tunawaamini katika ndani ya Chama cha Mapinduzi na tunawapenda sana.